Tunaanzia mjini Geita na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Wananchi wakubali Chato kuwa mkoa. Kikao cha Regional Consultative Committee RCC kilichokaa Mei 28 kimependekeza Chato kuwa mkoa ukiundwa na wilaya ya Chato, Bukombe zinazotokea Geita. Wilaya nyingine kutoka Kagera na Kigoma zinazo zilizojumuishwa katika kuunda mkoa wa Chato. Wilaya zitakazojumuishwa katika mkoa mpya ni Chato, Biharamulo, Ngara na sehemu ya wilaya ya Kakonko. Ni taarifa kutoka mjini Geita. Wananchi wakubali Chato kuwa mkoa. Na taarifa kutoka huko bungeni Dodoma, mbunge wa viti maalum Esther Matiko amesema yamekuwepo malalamiko kutoka wadau mbalimbali kuwa sera, sheria, kanuni zilizopo zimepitishwa kwa wakati. Akichangia majadiliano ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, amesema ifanyike review, tathmini ili twende na ufugaji wa kisasa. Lanchi ya taifa ambayo ni 5% katika uwekezaji wa mifugo tulionayo inasuasua. Esther Matiko amependekeza kuwepo mgawanyo mzuri wa ardhi na kutoa kwenye kuwekeza kwa serikali na kwenda sekta binafsi ili wawekezaji wawe wengi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Matiko, sera ya ufugaji zimepitwa na wakati. Na taarifa kutoka Shinyanga, watatu mbaroni kwa kutapeli wakidai ni usalama wa taifa. Jeshi la polisi linawashikilia watu watatu, Desmond Zakaria ambaye ni mwalimu mwenye umri wa miaka 33, Faisal Hussein mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano mwenye umri wa miaka 27 na wafanyabiashara Juma Almasi mwenye umri wa miaka 35 kwa kukutwa na nyaraka za kugushi za serikali. Kamanda wa polisi ACP Debora Magiligimba amesema watuhumiwa hao wamekamatwa Mei 26 mwaka 2021 katika msako maalum wa kupambana na wahalifu. Walipatikana na nyaraka mbalimbali za serikali ikiwemo kitambulisho cha idara ya usalama wa taifa, vitambulisho viwili vya jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, muhuri wa barua zenye nembo ya jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka huko mjini Shinyanga, watu watatu mbaroni kwa kutapeli wakidai ni usalama wa taifa. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani yaiomba msamaha Namibia kwa mauaji ya kimbari. Ujerumani imekiri rasmi kufanya mauaji ya kimbari enzi za ukoloni wa Namibia. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Heiko Maas ameiomba radhi kwa taifa pamoja na walioathiriwa na matukio hayo. Watawala wa Ujerumani waliua maelfu ya watu kutoka jamii ya Herero na Nama mwanzoni wa karne ya 20. Katika kutambua athari za mauaji hayo, itaungwa mkono Namibia kupitia programu ya maendeleo yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.34. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani yaiomba msamaha Namibia kwa mauaji ya kimbari. Na taarifa kutoka nchini Mali, rais wa mpito na waziri mkuu wavuliwa madaraka, jeshi la waachia huru. Siku tatu baada ya kuwashikilia, jeshi nchini Mali limemwachia rais wa mpito Bah Ndaw na waziri mkuu Moctar Ouane, huku wakiwavua wadhifa walionao. Viongozi hao walishikiliwa muda mchache baada ya mabadiliko kufanyika serikalini. Mzozo wa kisiasa unalikumba taifa hilo miezi 9 baada ya jeshi kumpindua Ibrahim Boubacar Keita aliyekuwa rais wa nchi hiyo kuanzia mwaka 2013 hadi Agosti mwaka 2020. Taarifa kutoka nchini Mali, rais wa mpito na waziri mkuu wavuliwa madaraka, jeshi la waachia huru. Na katika michezo na burudani, Nay wa Mitego apata ajali ya bodaboda. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Emmanuel Elibariki maarufu Nay wa Mitego amepata ajali ya bodaboda wakati akiwahi kwenye mahojiano. Imedaiwa alipanda bodaboda baada ya gari lake kukwama kwenye foleni kwa saa kadhaa, akapatiwa matibabu hospitali ya Kairuki Mikocheni na hali yake bado haiko vizuri. Taarifa nyingine kutoka jijini Dar es Salaam, Nay wa Mitego apata ajali ya bodaboda. Tukibaki hapo jijini Dar es Salaam, Lambo Inda, Mwakinyo na Ibra Classic waing'arisha Tanzania.
Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo ameshinda kwa KO dhidi ya bondia Antonio Mayala wa Angola. Pia Ibrahim Classic ameibuka mshindi dhidi ya Sibusiso Zingange kutoka South Africa. Mabondia wengine wa Tanzania waliopigana katika ulingo wa Next Door Arena walipoteza mapambano yao, akiwemo Shabani Jongo aliyepigwa kwa KO na bondia kutoka Nigeria Olewuju Edubudola. Mtanzania Imani Daudi Kawei amepigwa kwa KO na bondia Chris Thompson kutoka Afrika ya Kusini. Pambano la uzito wa juu heavyweight, Ali Ndembo na wa DR Congo ameshinda kwa KO dhidi ya Mtanzania Hamisi Palasungulu. Mtanzania Leila Yazidu amepoteza pambano lake dhidi ya Joani Lwenemula kutoka Bulgaria, huku Daniel Matefu amepoteza pambano lake dhidi ya Bulgaria Pencho Shevik. Taarifa nyingine hiyo kutoka jijini Dar es Salaam, Lambo Inda Mwakinyo na Ibra Classic waing'arisha Tanzania. Na katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, fainali leo inafanyika huko nchini Ureno kati ya Manchester City chini ya kocha Pep Guardiola wanaingia kumkabili Chelsea katika fainali hiyo itofanyika huko nchini Ureno. Man City inaingia huku tayari ikiwa imekwisha tawazwa ni bingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza baada ya kushika kombe hilo mwaka huu msimu wa mwaka 2020 2021 kwa kutawazwa katika ligi hiyo ya nchini Uingereza. Chelsea na yenyewe imefanikiwa kupata tiketi ya kucheza mwakani ligi ya mabingwa barani Ulaya na inaingia katika fainali hiyo kwenda kumkabili Manchester City katika fainali hizo. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana. Guardiola wanaingia kumkabili Chelsea katika fainali hiyo itofanyika huko nchini Ureno. Man City inaingia huku tayari ikiwa imekwisha tawazwa ni bingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza baada ya kushika kombe hilo mwaka huu msimu wa mwaka 2020 2021 kwa kutawazwa katika ligi hiyo ya nchini Uingereza. Chelsea na yenyewe imefanikiwa kupata tiketi ya kucheza mwakani ligi ya mabingwa barani Ulaya na inaingia katika fainali hiyo kwenda kumkabili Manchester City katika fainali hizo. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.